Hapa na mshindi wa Bongo Star Search kwa msimu wa 12. Mambo vipi?
Ya, poa poa.
Unajisikiaje kuwa mshindi?
Ah, nimejisikia vizuri sana ise. Nimejisikia vizuri sana yani sana sana. Ya.
Ni kitu ambacho ulikuwa unategemea wakati majudges walipokuwa wanataja mshindi?
Walipokuwa wanataja, of course haya ni mashindano, kwao lazima akili na hang hang kwamba hivi ni kipi, lakini namshukuru Mungu nimekuwa mimi ndo mshindi. Yeah, napenda sana kumshukuru Mungu. Yeah.
Na umepata kitita cha milioni 20. Kitu gani ambacho ulikuwa unatamani ukipata hiyo hela uifanyie?
First day nimekuja Bongo Star Search, nimekuja kujenga brand yangu. Brand yangu as Bryson. Nimekuja kutafuta exposure kwa sababu mimi nataka kuwa mwanamuziki. Kwao kikubwa sana cha milioni 20 nitajaribu sana kuwekeza kwenye brand yangu kwa sababu mimi ni mwalimu wa muziki na vile vile naimba. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa nawafuata watu majumbani kwao, nataka nitengeneze ofisi ambayo nitakuwa napatikana kwamba Bryson ofisi yake ni hii hapa, na niendelee kuinvest more and more on music because I love doing music and na enjoy kufanya muziki na nita invest all my energy kwa muziki.
Sasa katika safari yako tukiangalia kwa wenzako wote waliopita kwenye misimu 11 ambayo imepita, kuna wanaosuasua, kuna ambao wamekaza hadi sasa hivi. So far ukiangalia mwenendo wako kuanzia kwenye mwaka huu baada ya kumaliza, au sio bana, tutegemee yepi na tutegemee una survive kwa kiasi gani?
Kwa kweli napenda kuwaahidi Watanzania kwamba mtegemee mambo mazuri kwa sababu namshukuru Mungu nimepewa yani kipaji sio cha kuimba peke yake, kupiga mziki na vile vile na kuandika mziki. Yeah, ukienda kwa channel yangu J Bryson utaona one of my struggles na ni nyimbo nzuri, ni kwamba zilikosa exposure. J Bryson, ukiandika Bryson YouTube unanipata. So ukiangalia pale nadhani utanielewa kwamba ni mahali gani ambapo tunaenda. I'm going to invest, invest and invest all of my energy kuhakikisha kwamba this exposure ambayo nimeipata leo kuhakikisha naifikisha mahali fulani na kuwa msanii mkubwa.
Sasa hela uliyopata ni nyingi sana, kwa kijana ni changamoto kubwa sana kwenye kuitunza ama kuifanyia mambo ya msingi zaidi, au sio bana?
Yeah.
Unatuhakikishia nini kwenye hiki ambacho umekipata?
Unajua matumizi ya hela mimi naonaga yana pande mbili, kuna mabaya na mazuri. Mimi hapa kwanza kabisa lazima nikae na majaji wangu ambao ndo wamenifikisha mpaka hapa leo. Yani ni watu ambao walikuwa wananishauri mpaka leo. Watanishauri vizuri kwamba nifanye hivi na hivi, kwa sababu hapa nimeshinda. It doesn't mean kwamba mimi na majaji imeishia hapa. No, this is the beginning of the journey. Kwa sana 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 lazima nitakaa na Madam Rita, lazima nitakaa na Madam Salama, lazima nikae na Master J wanielekeze zaidi na zaidi because this is the beginning of the journey.
Kuna kitu kimoja pia nilikuwa nataka nijue.
Yeah.
Naamini kabisa wakati unapanga kuja kuipambania hii pesa, ulikuwa na plani zako zipo kwenye kichwa kwamba nikipata nitafanya hiki, nitafanya hiki. Hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunataka tufahamu kabla hata kujua utakachoshauriwa na majaji.
Okay. Plan yangu kabisa kama nilivyosema, the plan kubwa ambayo imenileta BSS, hebu nianze hapo, ni kutafuta exposure. I didn't challenge sana kwenye hela. Kwa kikubwa nilichokuwa natafuta ni exposure. Unaweza ukawa na kipaji lakini ukalack exposure, eh? Kwa kikubwa sana ndio hicho. Namshukuru Mungu nimeipata hii hela ambayo itanisaidia. So sitakurupuka, mwezi mzima ni mkubwa sana. Nitatulia na majaji na watu wote, wazazi wangu kunishauri nifanye hivi na hivi na hivi. So na invest sana, napenda sana, napenda kufanya kitu kwa kushauriwa, napenda kushauriwa. Baada ya kunishauri ndo nitachanganya na ya kwangu sasa nifanye nini.
Okay, I know Dar es Salaam unaiwakilisha Kimara. Una lipi la kuambia na Kimara Korogwe?
Ah, wana Kimara Korogwe, nimerudi na ushindi kama mlivyoniagiza. Sasa Kimara Korogwe ina star. Yeah, thank you so much.
Kwaje mtaani sasa?
Ah, mtaani kama kawaida kuna mashabiki wa mpira kama kawaida, tulikuwa tunaongea vizuri na natumaini shangwe litakuwa zaidi na zaidi and yeah, kuishi kwa amani.
Moment gani ambayo hutoisahau ambayo ulikutana naye ikakukatisha tamaa kipindi kwenye mashindano?
Moment ambayo imenikatisha tamaa, honestly I'm not sure. Sema ni nzuri kwangu, haikunikatisha tamaa ila ilinipa more challenge. Ni comment ya Christian Bella. Tangu nimeanza BSS, that's the first comment ambayo ilikuwa imekaa katikati kama ni nzuri ama sio ni mbaya, lakini kwangu mimi ilinijenga zaidi na kunirudisha kwenye mstari kwamba we focus zaidi, tuna focus zaidi kwenye uwezo wa kuimba. The business will come after ukionesha kipaji chako, uwezo wa kuimba, and it's very difficult.